Nasema ni pole sana kwa jamii ya Papa Emorimor Esuban kwa kifo chake. Natuma risala za rambirambi nikisema pole sana. Ni changamoto sana, alikuwa mtu wa dhamana sana haswa kwa jamii zote hapa nchini Kenya. Sana sana sisi kama Wateso tumepoteza sana.
Mimi kwanza kwa majina naitwa Geoffrey. Mimi sala zangu za rambirambi kwamba kwa mzee wetu ambaye tumempoteza ambaye ni Emorimor. Amekuwa mtu ambaye tumemtambua sana kwa muda na amekuwa msaada kwetu Wateso wa Kenya mpaka na wa Uganda, na mara mingi kukiwa na kikao hata hapa Kenya, Emorimor amekuwa akijumuika pamoja na sisi. Kwa hivyo sasa hizi tunajua kwamba tumepoteza king ambaye amekuwa ni tumepoteza mtu wa maana sana katika jamii.
Huyu mzee wetu ambaye tumepoteza, huyu mzee alikuwa mzee ambaye alikuwa anajua utamaduni yake na tulikuwa tunampenda sana kama mzee wetu ambaye anatufunza mazuri mazuri, na tunashukuru vile Mungu amemchukua, wacha lale mahali pema peponi, hatuna budi, lakini tunashukuru kwa haya ambayo amefanyika yote.
Tunaomba sana Wateso wa Kenya na wa Uganda tuwaze, tuwatafute tena mtu mwenye atatuunganisha, tukae tena kwa upendo, kwa sababu Esuban amekuwa akituunganisha sana, na mara nyingi alikuwa anatupea advice namna ya kuishi kama jamii ya Wateso. Tumesikitishwa sana, mimi kama kiongozi wa jamii ya Kiteso.
Okay, mimi pia kama chairman wa maboda hapa Mukura tumeshangazwa sana na kifo ya mzee wetu ambayo tulikuwa tunampenda. Huyo ndio alikuwa kiongozi yetu kama sisi jamii ya Wateso, na huyo ndio alikuwa anatuelekeza kwa ili utamaduni ya Wateso wote ambayo tulikuwa tukifanya, tulikuwa tunapata kwao. Sasa tunahuzunika sana, nasema pole kwa familia, pole kwa Wateso wote na dunia nzima, nasema ni pole. Mzee amekuwa mzee, amekuwa ni kielelezo katika jamii ya Wateso, amekuwa ni mzee mzuri, amekuwa akitu advise mambo mzuri sana.
Mimi kama mama wa jua kali wa Teso South ninapeleka risala ya rambirambi kwa jamii ya watu wa Uganda ya kwamba sisi tuko pamoja nao, tunaomboleza kifo ya huyo Emorimor wetu wa Wateso. Tuko pamoja na hawa, tunaomboleza pamoja, tukiwa pamoja, waendelee kujua sisi pia tunaomboleza na hawa kama wamama wa Teso South na wamama wote wa Kenya kwa jumla kama Wateso.
Kwanza tuko na huzuni sana kwamba kiongozi wetu ametuacha, na kiongozi wetu ni ule ambao tumekuwa tukimuenzi tangia sisi tulipozaliwa. Tulikuwa tunajua kwamba sisi tuko na kiongozi wetu ambaye anaitwa Emorimor, na kwa sababu Mungu amempenda zaidi ya sisi, tunamtakia kwamba Mungu atamlaza mahali pema peponi.